Kwenda kuondosha Abdalla Mfuko. Nzuri sana Peter Samson Mwalianzi. Peter Hassan Mwaterema cheza na Nasor Kapama. Mwaita Sale Gereza. Anadukua tu Kagera. Chakwa pembeni imefika kwa Mwaita Sale Gereza. Anaweka ndani nafasi ile kwa oh, na kambani, bao la kwanza Kagera Sugar. Peter Samson Mwalianzi anasema sisikii keki ambayo imeliwa mapema namna gani, kama mchanga anataka kuingia hivi. Kwenda kurusha Yasin Michael Sapong, Zawadi Mauya, Kibwana Shomari pembeni imefika kwa Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda jaribu kupambana kule na Damchazi Luhende. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Hakuna namna ya kwenda kumwambia mwamuzi kwamba sio mkwaju, mkono wa mlinzi wa Kagera Sugar. Tazama, akaudukua tu mpira pale kwa Abdalla Mfuko. Clear penalty kwa wananchi. Mechi kubwa na matukio makubwa ya kupendeza katika dimba la Benjamin Mkapa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Said Khalid Kipao katika mtihani dhidi ya Tuisila Kisinda, mkwaju wa penalty kwa Yanga. Tazama Tuisila Kisinda, Kisinda, wow! Hamini Said Khalid Kipao alikwenda kucheza ule mpira wahid wahid, na penalty yake ilikwenda namna hiyo kwenye lango la Kagera, kwenda kuigusa mlinda mlango Said Khalid Kipao. Unaweza kujiuliza pengine ilikuwa ni mbano kwa kila upande. David Luhende, mmoja anasema endelea na safari. Onside, nafasi kwa Kagera Sugar. Oh, kambani, bao la pili. Hassan Mwaterema, Hassan Ibni Mwaterema anakwenda kuweka mpira kambani, bao la pili kwa Kagera Sugar. Kama hauamini amini hivi, anabia Kagera Sugar wamedhamiria. Kwa upande wa wananchi Yanga, mashabiki hawaamini na keki ambayo walikuwa wamekula kama hivi nataka kuwatokea puani. Lamine Moro akiwa anajiuliza maswali, David Charles Luhende mpira wake alienda kumwekea mpira mpaka akaambiwa endelea na safari tu, hakuna shida aina yote. Hassan Mwaterema akatane akaiweka ngoma ile kwenye dari kwenye lango la wananchi Yanga, bao la pili. Akiwa analalama kweli kweli, Metacha Mnata haelewi shughuli bado ina amua kunyosha msuli, mpira unapita ule. Mzee anasema ni kona. Lamine Moro akiwa anamwambia Hassan Mwaterema ndio alikwenda kuugonga ule mpira. Mwamuzi anasema hapana, hiyo ni kona. Corner kick. Mecky Maxime Chakwa mtungi ndani, gol kambani, bao la tatu kwa Kagera Sugar. Yusuf Mhilu. Nini hiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, bao la tatu, na akiwa anaomba msamaha kwa waajiri wake wa zamani Yanga. Anga namna hiyo. David Charles Luhende naweza kusema assist yake imekwenda kwenye kichwa cha Yusuf Mhilu. Metacha Boniface Mnata alikwenda kuruka, lakini wapi, bado anasogea Yanga. Fei Toto Mukoko Tunombe, Mukoko anasogea, mwalimu Sheki wa Mukoko Tunombe, chote mbali kambani, Seko Mukoko Tunombe anaambia twendeni turudi. Mwalimu anakwenda kutandika hii nyuzi 90 kwenye lango la Kagera Sugar. Unamwambia nini Mukoko Tunombe?
Faisal Salum Abdallah akaachiwa nafasi, Mukoko Tonombe akatoa pasi kwa Tita Mchimbi Duma. Hii unaweza ukasema Didocha amekwenda kupiga Mukoko Tonombe kambani. 3-3, Mukoko Tonombe.